Ambaye ana sifa hataki kukaa pale. Sasa kinachoponza ni ule umimi. Huyu madam anachezea Simba mtoto wake hajakaa hapa. Angalau leo kama kina Matola pale. Leo jiulize Matola anaifikisha wapi Simba? Yaani Simba leo ni wakukodi kocha na Coastal Union. Wewe na kuingia akilini. Simba leo wakukodi kocha Coastal Union wamlete pale wafanyie vizuri. Wakati Coastal Union amewafanyia nini yeye kwa Coastal Union wale nani? Watu wa Tanga. Juma Mgunda kawafanyia nini? Alafu anamuita Peletile siji Mourinho, siji wanamuita Guardiola mnene.
Pep Guardiola mnene.
Hebu angalia amewafanyia nini? Sasa kwa daraja wakafanya mpango na akapanda daraja. Sasa leo ndo awe kocha wa Simba, aitegemee Simba atafikisha mbali. Wewe inaingia akilini. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa wazi. Mimi siamini kama yule ndo atakuwa kocha wa Simba. Yule anakuja kuwa ni kocha msaidizi, ila Simba hapo katika process za kutafuta kocha.
Sawa sawa, tutoke Simba turudi Yanga. Tumeona wiki hii ilikuwa ni ya moto sana, mmeweza kumtambulisha CEO, mmeweza kumtambulisha afisa habari, mmeweza kutambulisha na kijana wa kusimamia maudhui Privadinho. Hii nyewe wana Yanga imechukua muda mrefu sana kuwatafuta watu wenye wadhifa na weledi kwenye hizi ngazi za uongozi. Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye mabadiliko?
Yanga ishaingia kwenye mabadiliko mengi sana. Na sio sasa hivi, toka kipindi kile iliingia kwenye mabadiliko Yanga kampuni, ila kutokana kulikuwa viongozi ambao wengine walikuwa ni si yani aina kupanga uweredi wao ikafeli, ingekuwa mbali sana. Ila sasa hivi wamekuja kitaalamu zaidi, ndio maana tumeona kuna fedha zilitolewa zimeenda La Liga, wakaenda wakalipa, wakaingia kwenye mchakato wa kupewa taratibu za uendeshaji wa klabu. Unaelewa? Yaani unapokutana na wasomi wenye vision ya mpira, unataka maendeleo ya klabu, faida, hasara, nini kwa mwaka, miaka mingapi, na malengo yako yasiwe kwa mwaka, miaka mitano, umeona nini? Yanga walipewa nakala 210 kama sikosei za uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo walivyopewa hizi nakala wakajaribu na wenyewe kuchanganua yaliyomo mle ndani. Ndio maana tunaona Yanga waliingia katika taratibu kama za dunia inavyokwenda kimpira. Wanachama kila tawi watano watano, kuchagua rais, wakachagua. Kwa klabu inapokuwa ina rais, haihitaji skendo za ovyo ovyo, ni heshima mbaya. Lazima iwe inaenda na utaratibu kulingana ishaingia ngazi za juu zaidi. Haijalishi katika mazingira gani. Yanga ndio imeshaanza kuwa katika linki za uendeshaji wa kimpira. Ni klabu ambayo ina rais kama unavyoona Barcelona, Madrid, wapi wapi. Unaelewa? Kwa hiyo uendeshaji lazima wa kitaalamu zaidi. Kila anayekuja pale lazima awe mweledi wa kitaalamu zaidi. Kuanzia makocha, wasaidizi, ni wasomi wale kutokana na lugha ambayo anaongea kocha mkuu. Kocha mkuu anaongea Kifaransa na Kiarabu. Kaza anaongea Kiarabu, anaongea Kifaransa, na Kifaransa anakijua. Mwizela yuko na Tanzania upande wake. Kwa hiyo wote walioko Yanga au msemaji sijui nani huyu CEO, ni CEO ambaye amefanya mambo mengi sana katika TP Mazembe miaka 12 kafanya makubwa. Kwa amekuja Yanga sasa ndo anaanza kazi. Tunataka tuone yale ambayo atashirikiana na viongozi na wanachama kumpa support na mipango husika ya kisasa zaidi katika mpira kupitia Young Africans.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.